Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi al-wahid al-qahhar al-aziz al-ghaffar mukawwir al-layl ala an-nahar tadhkiratan li ulil qulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu fil khalqi wal amr. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth ila al-aswad wal ahmar المنعوت بشرع الصدر ورفع الذكر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء أما بعد. فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات. Ndugu zangu, tangazo, tangazo, tangazo. Tangazo letu linasema qul i'malu fasayara Allah, fanyeni kazi ya dini, mkiifanya hiyo kazi Mwenyezi Mungu ataiona na Mtume sallallahu alaihi wasallam ataiona na waumini. Tumefanya kazi, Allah kaiona, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiona na waumini. Kazi yenyewe ni hamasati. Unajua kazi yetu au dini yetu bunduki yake ni targhib wa tarhib, lakini pia mplizi shekhe kidogo sauti yake ni kusema, lakini pia muongozaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, kwa vile tulivyoweza tumehamasisha umma juu ya swala zima la kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeelezea kadha wa kadhaa design za sala za Mtume Muhammad. Sisi wenyewe tumepata yakini nazo kwamba sala zinafungua, zinaponyesha, zinaokoa, zinakithirisha mali, zinaondosha huzni. Kwa hiyo tumehamasisha watu na sisi wenyewe tunafanya. Sasa zile ahwal au garkuzal, Wahindi wanaita garkuzal, zile ripoti wanazozileta zinatusisimua mioyo. Mwanzo mwanzo wakati tunawaamrisha watu salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallama, tamkuta mtu akikwambia, shekhe, nimemsalia Mtume Muhammad, lakini kilichonikuta nimejikuta naharisha sana, natapika sana, na hapa niko hoi, napelekwa Amana, napelekwa Muhimbili kwa ajili ya kwenda kutiwa dripu. Ni mambo gani haya shekhe letu? Nikamwambia ni mafanikio makubwa. Sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam si mchezo. Ulikuwa una vifungo, ulikuwa una uchawi, umefungwa, havikusikia ruqya, lakini vimepambana na salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni mafanikio yako, usiogope, zidisha, haufi, wallahi haufi. Akazidisha akapoa, na nikamwambia ukishapoa tarajia baraka na rehema na ufunguo kufunguliwa mambo. Sasa ni saa ya kufunguliwa. Hatimaye akafunguliwa na zawadi akarudisha. Sema shekhe, niliogopa kumbe hizi ibada za kiwalii. Nikamwambia ukiwa na vitu vyako vichafu mchawi haiwezi, na akiifanya tahamaka ule uchawi wake haufanyi kazi tena. Mwingine alikuwa Vingunguti tu hapo jirani, fundi bomba, Nikampandikiza fikra ya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kumpandikiza alitapika unywele na vijiti na viwembe, anavyosema hoi tabani. Watu wanatembea na vitu, tunazoa zoa, miuchawi imemwagwa, unazoa zoa, na watu wengi hawafanikiwi kwa sababu wana vitu wanatembea navyo. Kuna wengine vichwani mwao wana vyungu vinatokota moto vya kichawi, anasikia muda wote hapa kama kuna nyenyere. Kuna wengine wana mizigo magunia ya uchawi ya majini wamebebeshwa mgongoni mwao, wanatembea navyo, uzito mgongoni hauishi. Wengine wamewekewa mifuko ya kichawi na mapembe na usembe katika vifua vyao, muda wote kifua kimebana. Wengine wametiwa uchawi mweusi katika miguu yao, imekuwa na ganzi, ule uchawi umepanda mpaka katika macho, hawaoni tena. Mkombozi wao ni salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo mtu mmoja na kupitia, kwa sababu ruti tuloishika ni kubwa, sisi wenyewe kama wadau wa kupromo salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallama, mafanikio yake lazima yaanzie kwetu. Kwa kweli, mama mmoja yuko nafikiri Ujerumani au Norway, ananiambia shekhe, mashekhe mashallah wanajitahidi kuhamasisha na ni wengi wanaohamasisha, lakini design ya ulivyotuhamasisha wewe sijapatapo mimi kusikia mwingine. Sasa kupitia jambo hili nashukuru, nimeotewa ndoto nyingi sana tena bwana. Hebu ngoja, kuna namba moja kama nitaiona hapa itutilie ushuhuda. Kama kuna namba moja nitaiona. Unajua simu zingine hizi hazidharauliwi kabisa. Hizo ndoto ninazootewa na waja wake Allah ni ndoto kubwa sana. Sheikh Uthmani, nimekuota huko mbinguni ukiwa na mbawa mithili ya Nabii Allah Isa. Allah amekunyanyua akakwambia hili jambo unaloliamsha kwa watu ni kubwa. Kwa hiyo sasa ukaona upelekwe pale juu, alafu ukawa unazungumza na spika inaenea ulimwengu mzima, unawaambia watu mswalieni Mtume Muhammad, sallu ala alhabibi. Ndoto kama hizi nimepata, na nimepata simu tamu. Mtu mmoja yuko Madina, hata hatujakanyaga Madina, analia, anambia shekhe, nilikuwa ndani ya msikiti wa Madina, nimekuja kusoma, nimefungua simu yangu nikasikiliza klipu ya sala ya Mtume ikanizimua, nikaona niamke, nikaenda pale Babu Salam kwenye kaburi la Mtume. Kwa haya maneno yakaniamsha. Alipofika pale nikamsalimia Mtume, assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Habiballah, ya Rasulallah, Uthman Maiko kanituma, nimekuja kukusalimia. Sasa asema kabla sijaondoka Babu Salam nikupigie we mjukuu wa Mtume, niko hapa. Nikamwambia maskini dawa yangu imefika Madina. Nilisikia raha sana. Kwa hiyo fanyeni kazi, fasayara Allah, ataiona Allah, ataiona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wataona. Nyishahidi ni nyingi, shuhuda za watu ni nyingi, hadith wala haraj. Hata leo mtu mmoja ananipigia simu. Huyu mtu kwanza amenipigia simu, nafikiri ilikuwa jana Masjidi Haqa. Simu yangu bwana imepigwa simu nyingi. Kuna watu wawili, mmoja kasafiri kutoka Arusha, huyu anasema ana ushuhuda, ana ushuhuda mkubwa mkubwa kabisa, ameagizwa na Mtume Muhammad kwamba huu ufumbuzi wako kamtafute Sheikh Uthman Maiko. Nikamwambia kuna jambo gani? Ambia wallahi Sheikh, wacha nifike, wacha nifike nitakwambia. Kasafiri kutoka Arusha ataka kutoa istishahada hiyo. Na mwingine ni mambo ya tiba tu, katika tiba zake akaoteshwa, akaambiwa mtafute Sheikh Uthman Maiko atakueleza kila kitu, na wewe unayo karama ya kuwatibia watu, nenda kueleze. Kukueleza kwake ni ijaza kwako, ni ruhusa kwako. Huyu bwana hanijui, hanijui kabisa kabisa. Sasa amesikia tu Uthman Maiko Kuna watu wana karama. Mwenzie ambaye ni dai akamwambia, huyu ni shekhe wetu, ni mtu wa fikra, njoo nikuoneshe video zake, kaniona na hizi ni namba zake. Asema sasa mpigie. Asema vile nilivyooteshwa, ambia nikikutafuta hutontilia uzito. Kweli simu moja nikampokelea, nikamwambia karibu. Huyu naye anatokea Tanga, anakuja kwa ushuhuda huo. Leo nimepigiwa simu, nafikiri Kahama au Singida, mtu mmoja ananiambia, Sheikh Othman bwana, nakupenda kuliko ile nafsi yangu nahisi ninavyoipenda. Na mimi niseme sio kwamba nafuatilia video zako, mi nadhani kabla hujaitoa nishaitizama. Chochote unachokieleza hiyo online yako, mi ni subscriber mkubwa sana, na online zote zinazokurusha mimi natembea huku na huku, na darsa yako angalau niisikilize mara 10 mara 20 darsa yako moja. Kwa kweli shekhe, nakuelewa sana, nafanya sana adhkari, na idadi aliyoitaja si ya mchezo. Na wallahi Allah, kuna watu wakiguswa kidogo wanabustika kweli kweli. Yeye akianza kumzukuru Mwenyezi Mungu kuanzia siku 3, siku 4, siku 5, alafu asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, hana shughuli nyingine. Sasa ananiambia shekhe, bwana, kwa kweli hizi siku 3 hizi nimemsalia Mtume, lakini sasa kwa kweli mafanikio mengi hayana idadi niliyoyapata, hakuna mchezo. Yaani mimi nafanikiwa tu, kila nikifanya salatu ala nabii nimefanikiwa. Niambie nikupe nini Sheikh Uthmani wewe? Ila ananiambia, ngambia usiseme maneno hayo. Ambia, lakini sio yeye aliyosema, mwingine alisema hivi, ambia mimi nina uhakika tunakukuta sote peponi. Kaambia Allahumma amina. Unaingiaje motoni? Kwa mfano mimi nasali kiamu laili namna hii, nasaha hizi. Kaambia Allah ajalie tuziwe na ikhlas. Yaani zikikosa ikhlasi bonge la shoti na hasara. Ikhlas. Sasa huyu bwana akasema kuna kitu kimoja sijakielewa Sheikh. Kwanza mimi changamoto sina kwa sababu ya hizi sala, kwa hiyo sikuambii sijafanikiwa, yaani mimi kufanikiwa kwenda mbele, isipokuwa ile idadi yangu ni kubwa, kila nikifika kiwango fulani kuna tatizo linanishika, nasikia kichefuchefu kimefululiza siku 3 mfululizo, kichefuchefu cha hatari sana. Nini Sheikh? Nikamwambia hayo mafanikio, kulikuwa kuna kisokoropinyo, kuna kijiuchawi, kuna kamba. Sasa hapo unaposikia kichefuchefu, dawa ya moto ni moto, ongeza. Na hiyo kamba ikiachia umetoboa kwa kiasi kikubwa. Allah! Basi mimi nikasema ngoja kwanza nisikilize. Nikamwambia hapo ndo pa kuongeza. Uwa huyo mdudu huyo, mtokomeze. Mwambie watu walomshika Mtume Muhammadi, A, hawana njaa, B, hawana majini, 3, hawana uchawi, hawana hasadi, mambo yao supa kabisa. Akanambia, ameniambia maneno mazuri sana. Manake mashallah ananikubali tafiri sahaba, ambia kitakoma hicho. Sallu ala nabii. Nikamwambia kakikomeshe. Power of salatu ala nabii. Sasa tangazo letu tunataka kusema hivi, mashallah tuna wapenzi wengi sana. Tuna wapenzi wengi. Kuna ndugu yetu jana alitutembelea Mtanga, alivyoshuti video moja na sisi tu, na sisi wale tunawalingania, maana mtu mwingine asije akaona Sheikh Othman anawaita wasanii ili apate status kwa biashara yake. Hata hao wasanii wanakuja, si biashara yetu iko mbele tayari, ila tunawalingania warudi kwa Mola wao, na hatuoni impact yoyote kuwepo nao kwamba sijui, kwa sababu wakiwepo hatuongei biashara sisi, bali ni burudani, tuna mambo yetu Ijumaa. Basi yule bwana alipofanya video moja, faida imekwenda kwake, alisafiri kwenda Mwanza. Ambia, ikandauziwa shekhe, ushafika? Nikamwambia kuna wapenzi wako. Sasa ule uchekeshaji wangu, kila anayekuja baada ya kufurahia uchekeshaji wanipa mkono, da, bwana wewe, Kumbe umesilimu huko na Sheikh Othman bwana, mtu mkubwa kweli kweli yule. Ananiambia, na kati ana jina kubwa, ananiambia Sheikh, naona nyota imeng'ara, nimepanda. Haya sasa, nani kampa kiki mwenzie? Tumefahamu eh? Sasa kwa maana hiyo natoa tangazo duniani kote kwa wale wenzetu ambao wameitikia mwito huu, kwanza waendelee wakazane, isipokuwa sasa tutafutane. Waarabu wa Pemba, Waarabu wa Pemba maliza. Wanajuana kwa vilemba. Tutafutane kiutu uzima, sawa eh? Tafutaneni inshallah, kila mkoa. Mimi niko tayari kupanda ndege, kupanda treni, kuchoma mafuta, kusafiri kama ni Bukoba, kama ni Mwanza, kama ni wapi, kwa ajili ya kupeana baraka tu. Nikija ziara yangu sehemu, wale watu wote au wale wapenzi wetu tukae pahala pamoja kama hivi, alafu tufanye kwa pamoja salatu ala nabii, alafu tuagane, tupeane baraka, huyo mimi naondoka, tuunge undugu wetu kwamba tumeunganishwa na Mtume Muhammad. Hili ndio tangazo la leo, na hakuna maidha sana. Japo mtu mmoja ameshikamana na sala vizuri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi atuite. Mzito kweli kweli mimi kusafiri, lakini kwa hili itabidi ziara zianze kwanza Tanzania nzima, alafu Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, TZ yenyewe, alafu twende Rwanda, twende Burundi. Rwanda tuna wapenzi wengi na wanakuja hapa. Komoro usiulize, Komoro usiulize, tuna wapenzi wengi hapo. Marekani sasa tumeshindwa wenyewe, hapo Oman ndo usiseme sasa. Qatar tuna wapenzi wengi sana. Saudia yenyewe tuna wapenzi mpaka hapo. Masri utasemaje bwana? Kuwait utasemaje bwana? Kote huko tuna wapenzi wetu. Mombasa ndo kabisa. Mombasa wanatupa mpaka na wake bwana, vipenzi kweli kweli, vipenzi kweli kweli. Sasa vipenzi wetu, kilichobakia nyie mshanitembelea mashallah. Na nyie ipo haja tukutembeleeni, tukutembeleeni. Zile nchi za mbali mbali zile nchi za mbali mbali kateni tu inshallah tiketi wenyewe. Tafuta mwewe mzuri, ndege mzuri, tuje tutembeleane. Na hatuna neno inshallah, hatuna neno wala hatuna makubwa. Tunaweza tukafika kwenye nyumba ya mtu yoyote tu. Sawa eh? Lakini msituachie hivi hivi, tuje kuonana hivi, muandae na kumbi za nasaha. Tukusanyie watu tukusanyie watu, tuje tuzungumze neno lake Allah Jalla Jalalu. Kwa hiyo wapenzi wetu wa salatu ala nabii, nakupeni namba Nakupeni namba, na mkinipigia nitakupeni special namba yangu. Sawa eh? Mkinipigia nitakupeni special namba yangu. Hizi namba hizi kila alokuwa mpenzi wa Mtume Muhammad tutafutane. Anayemchukia tusitafutane, maana hatufanani. Tumefahamiana vizuri eh? Na imani sote tunampenda, ndio rehema yetu. Tena niongeze, maana na mimi siishi uchokozi. Mpaka ndugu zetu wa Kristo wako wanaompenda na kumkubali Mtume Muhammad, na kupitia kinywa cha Othman Michael wameingia kazini, wanamsalia Mtume na faida zake wameziona nyingi sana. Na zawadi na shukurani wameleta. Hasa wao wanajua kushukuru sana. Hasa wao wanajua kushukuru sana. Nikwambieni kitu kimoja. Sheikh Othman ana gari, Sheikh Othman ana nyumba, lakini insha Allah atakuja kuletewa gari mpya siku moja, kwamba hii ni zawadi, nilimswalia Mtume, biashara zangu zimefunguka, alama yake hii. Manake kama ni vivazi nishaletewa sana. Wanawake kwa wanaume, hao wanawake ndio usiseme. Na wanawake kujiongeza, nao wanajiongeza vizuri. Ye Sheikh, fanya mpango unioe.
Mtume kaniambia uolewe na Sheikh Othman Michael. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wabarik alayhi.
Hatari. Hatari. Ndoto kama hizo hatuzitafsiri haraka haraka. Sawa eh? Haya, inshallah, barakallahu fikum. Nakupendeni sana vipenzi vya na mimi nakushukuruni. Msikate tamaa juu ya as-salatu ala nabii. Angalau na mimi iwe ninapata kitu cha kujivunia mbele ya Allah. Yaani mimi kifika kwa Allah nitamwambia sina sala nyingi wala ibada nyingi, lakini mimi mdomo wangu ilikuwa promo ya kumpromoti Mtume Muhammad. Watu wampende, watu wamsalie, watu wamwenzi, watekeleze suna zake. Na kupitia hapo hata mkanda nje kwangu nilifanya kama haramu. Mavazi ya kiujana nimeyaacha, mimi na makanzu, makanzu na mimi, vijana wadogo na ndevu, tunaambiwa tunajizeesha. Tena hapa ni ndogo, natamani zingekuwa mpaka kwa kitovu. Alimradi tu nifanane na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Tunakula kwa suna, tunaoa kwa suna. Tumefahamiana vizuri eh? Tumeona namba eh? Na wengine hao wapenzi wa Mtume Muhammad wamefunga masiku 10, wako hoi taabani, wanaomba jioni ifike. Njaa mwanaume. Allahumma salli wa sallim ala Sheikh Abubakar, mzee wetu ni mpenzi sana wa Mtume Muhammad. Angalia nuru yake ilivyo, mashallah. Ana nuru mashallah. Allah amtengenezee mambo yake kwa baraka ya Mtume Muhammad. Haya kabisa, dua zake nyingi zimekithirika na kumsalia Mtume Muhammad. Hayo ndo mambo, na hawa ndo wazee, sio mzee anahusudu uchawi na ulevi. Man balagha umruhu 40 sana walam yujawiz khairihi ala sharrihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mtu ambaye amefikia tayari miaka 40, pamoja na miaka 40 yake kheri zake bado hazijashindia shari zake. Ni kizee lakini kinateketea kwa ulevi, kijanga kinaroga na kuwanga wanga. Ni mzee lakini anachungulia chungulia. Maana kuna wazee wengine mtihani. Kuna mzee eti alikuwa imamu, imamu gani katika msikiti fulani, anauza maji, afu mzee kabisa babu, vikija vibinti anavishika matiti yao, kushika titi 200, afu maji bure, maji yenyewe ya msikiti. Wazee wa hovyo kama hao. Sasa ukiwa na miaka hiyo bado una shari, pahala pako itakuwa ni motoni, kwa sababu ni miaka ya kutubu. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kina mama sawa, kina baba, namba zetu hizi za kualikana. Sasa nikupeni siri moja, inapendeza ukaandaa mkusanyiko wa kina mama tupu siku moja, waje wapandikizwe fikra ya salatu ala nabii. Siku nyingine ukaandaa mhadhara wa kina baba tele, waje wapandikizwe fikra ya salatu ala nabii. Siku nyingine ukaomba kipindi shuleni, tukawapata wanafunzi wake kwa waume wakapandikizwa fikra. Katika mji wako ukimuita Sheikh Othman Michael, nenda magerezani, kaongee na askari magereza upate fursa hiyo, wanajela jela tuwapandikizie fikra ya Mtume Muhammad. Alohukumiwa kunyongwa anyongwe huku tayari amemshika Mtume Muhammad. Alohukumiwa kifungo cha maisha make ile dunia nyingine aishi akiwa anamtumaini Allah kwa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia viziwi, mabubu, vipofu, wagonjwa mahospitalini, pata fursa wazungumziwe uungu. Hili ndio jambo lilobakia. Hili ndio jambo Sayyidina Dhulkarnain na Sayyidina Khadri alayhima salam walitumia vyao kuipromo dini ifike mbali kabisa. Kwa hiyo jambo hili ni zuri na ni haja kwenu, liwezesheni mnavyoweza liende.
Kwa sababu tunaona sisi wasanii, mara msanii sijui kaenda mkoa gani, yuko Kigoma, yuko nchi fulani, na wanaenda kuimba tu. Unajua wanaenda kuimba nini? Bia tamu, bia tamu. Nini maana yake hivyo? Lakini watu ndo wamejaa hatari. Sema pombe tamu ina utamu gani? Mkojo wa ibilisi kabisa. Sawa eh? Maneno mfano wa hayo, sio kwamba na waponda, ila nataka kuonesha tu kwamba jamii na mambo ya kheri pia ihamasike nayo. Hata yule mtu asoswali sana mara nyingine atafute walinganizi, akusanye watu kama toba yake. La mwisho kabisa ndio hivyo, tunakumbushia dua ya kesho Jumapili. Inshallah mwenye uwezo ashiriki popote alipo duniani. Namba ndo hizo hizo. Hatuna maneno mengi. Baada ya hapo tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalina. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirina. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyina. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustazqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa siyamana wa qu'udana wa taubatana ya ilahi al-awwalin wal akhirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. A'inna ala dhikrika shukrika wa husni ibadatika bifadlillahi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wal.